Kidondo mwanangu, nishachoka. Mara hii nataka nikachukue fomu nigombanie ubunge au uwakilishi. Nishachoka kuamuliwa.
Mjomba kushamwambia?
Kanamwambia nani huyu? Wewe aliyekupa ruhusa ukachukua fomu ya uongozi ni nani? Kusema neno humu ndani mwetu wewe hujui. Wende ukasema watu ni?
Kama sijui sema ngenioa.
Ah, mimi ninakuoa kwa mambo matatu. Tulime, tuzae na tukilea. Na kama kushachoka nambia, mimi nkukujogoo. Ikuacha wewe itafukuza mwingine.
Wanawake tuna haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Mbwichu, wataka nikae hapa leo nivyase tu. Njoni dono nitakira kaunishone.
Sitaki kushona. Aliyekwambia wewe mwanamke afaa kuwa imamu au wali ni nani? Haya mambo mageni.
Mjomba wangu Kachara huko uelekea yako sasa wageleka. Kwa sababu kila binadamu na maumbile na ufanyaji wa kazi. Mbona wewe huja vyapo mtoto? Mjomba, mambo ya uongozi usiachanganye na majukumu ya kimaumbile. Na uongozi mjomba ni mambo matatu: uwajibikaji, usikivu Si ubabaishaji na uadilifu.
na ubabaishaji.
Na mambo haya matatu mkeo yote unayo.
Anayo kweli? Ha basi mjomba, wewe siku zote upo, wayaona mambo haya wayajua, huna na mie kwa nini? Lakini mke wangu nakuahidi kwa hili, takuwa na wewe bega kwa bega. Tamwambia Darigube Lahada na mkewe na wanawe, namwambia na Kokoko na yule anawake wawili yule. Na kwa nkujua mke wangu wewe ulivyo chumvi au uongozi wako, kachukue fomu ya uongozi, gharama ya suti kwangu.
Ni kweli ushiriki kikamilifu wa wanawake katika ngazi zote za maamuzi ni haki yao kikatiba, pamoja na kuleta mipango ya nchi na kikanda, kuongeza ushiriki wa wanawake katika ngazi za maamuzi na kuleta usawa wa kijinsia.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA Zanzibar.